Fanya mpango basi wa msosi, mimi njaa inaniuma. Kuni si zipo?
Kuni zipo mume wangu. Ehe, unaenda wapi tena? Baada ya kukaa tusaidiane kupika.
Bi mkubwa, yaani mimi nipike? Kweli mwanao umenichoka.
Yaani mtoto wewe tumekula hasara. Shambani umekataa kwenda. Basi tusaidie kupika. Unasema na kuonea. Sasa unaenda wapi?
Nageuka sasa hivi bi mkubwa, natimba hapo kati. Naenda kuwapa hayo wanangu.
Na wewe baba Mateso, unaona kabisa tabia ya mwanao, au hutaki kumuona au kumpa ushauri kama baba mzazi. Yaani inaonekana huna uchungu kabisa.
Mwache aishi maisha aliyochagua. Naye si mtoto mdogo, ni mtu mzima pale alipo.
Kwa hiyo na wewe una support ujinga huo anaofanya mwanao. Haya, shambani haendi, anashinda analala toka asubuhi kama hivi ulivyomuona. Usiku ndio kwanza halali humu ndani.
Halali ndani, sasa nalala wapi?
Ndio maana nimekuambia kuwa hauna uchungu na mtoto.
Hebu niandalie chakula, mimi njaa inaniuma.
Mateso
Nakusubiri kinoma
Nazingua mshikaji.
Wala sana mwanangu.
Feli kinoma.
Yaani nilikuwa na rosto kinoma noma.
Au sio?
Yaani bora umefika mwanangu.
Ile ile lakini kizazi sana.
Uhakika.
Uhakika mwanangu.
Tulitaka tukuibukie Kiomboi mshikaji, tukajua wazee wamekutembelea ni.
Sikilizeni. Mimi ndio kituo cha mateja. Mtaalamu wa kuzungumza Kiingereza japo sijui maana yake. Siogopi polisi kwa sababu ndio usalama wa taifa. Kauli mbiu yetu, hatununui nguo mpya
Kama ya zamani haijachakaa.
Sasa sikilizeni. Nimemwacha bi mkubwa anaandaa msosi, inabidi nirudi Kiomboi. Na siku nyingi sijaenda shamba. Kwa hapa nimekuja na mzigo kidogo tu.
Kama mimi hebu kwanza nitoe mbili hapa.
Nimekuja na kete chache sana. Kwa hiyo kama vipi, chukueni kete mbili mbili. Alafu siku nikienda shamba tutapata zaidi.
Wewe umetubalansia mwanangu, au si?
Hapo uhakika mzee.
Hebu kamata na hiyo hapo kwanza chap chap.
Kete mbili mbili zinatosha.
Mimi naona nachelewa, yani hebu nitembezee kwanza hizo mbili kwanza. Mimi nitoe basi. Mimi nitoe tatu basi.
Ngapi?
Tatu.
Nitoe tatu.
Wewe ni gei tatu mwana vipi mwana?
Nataka wenzio wakose au?
Mimi na wewe mwanangu kitakitaki. Mwana unakuwa kama uelewi vipi?
Toe mbili mshikaji. Ametukalisha kinoma jamaa.
Wewe msikonde kitu chenyewe kitu.
Wewe vipi?
Oya. Oya, sikia.
Jamaa mbona tunakatana modi vipi?
Umechukua tatu ujue.
Ah, sasa si nimekugei mapeni yako au kwani kuna shida?
Bado jero ujue, nakudai jero.
Jero ipi sasa mwanangu?
Nakudai jero ujue.
Jero ipi mwanangu sasa?
Wewe mwanangu najua sitaki utani ujue.
Sasa mwanangu mambo gani mpaka tunapigana?
Nigie jero ujue, nimekupa kete tatu ujue.
Sasa kwani kuna shida gani mwanangu?
Sipendi masiara, mimi sijaja hapa kuleta mbwela ujue.
Umenigei mbili mwanangu. Sisi hapa mbili mwanangu. Muuni wangu vipi?
Au nimekuja kwa mbwela?
Muuni wangu vipi mwanangu? Au tayari umedatishwa huko naona?
Vipi kivipi? Nigie jero?
Umedatishwa mwanangu? Sisi hapa mbili jela wapi mwanangu?
Oya. Mimi sio chizi ujue, nimekupa kete tatu.
Angalia. Na mimi mwenyewe sio chizi mwanangu, angalia sisi hapa.
Oya, nigie jero. Chapo. Toa jero. Sitoki hapa bila kunipa jero ujue.
Acha kuzingua mwanangu.
Unasemaje?
Kuzingua mwanangu.
Alafu mimi nakuomba jero, wewe unaendelea kunyonga ganja. Ina maana unielewe au?
Unazingua mwanangu.
Oya, tulia.
Alafu na wewe sitaki kusikia chochote kwa mtu yeyote.
Tulia mshikaji, tulia, tulia.
Sitaki kusikia chochote.
Tulia mwanangu, jelo unapewa mshikaji.
Ulinigia.
Ah, mwanangu.
Oya, mpatie jelo yake mshikaji.
Shika jela yako mwanangu, shika jela yako mwanangu.
Mpatie mambo yaishi.
Ila huo
Uhakika mshikaji, au unasemaje?
Acheni shobo umenisema.
ni mdafa huo mwanangu, unazingua.
Au unasemaje mshikaji?
Au tumekuitia mida mingapi hapa?
Huyu vipi huyu?
Tumekuitia mida mingapi hapa mwanangu?
Wewe tumekuitia kitambo rafiki yangu.
Haya baba Mateso, nilikwambia kwamba huyu mtoto ni hasara. Angalia sasa, amekula nyama zote, ametuachia mchuzi.
Na ugali sasa ndio nilishauweka hapo, angalia. Tutafanyaje sasa mama Mateso? Ah, jamani.
Dingi vipi? Mbona kama unanichora? Kuna tatizo?
Wewe Mateso, kwa nini unakuwa unashindwa kuwa na heshima mwanangu? Ndio jinsi ya kuongea na babako hivyo kweli mwanangu?
Bi mkubwa, kwani nimemtukana? Au unataka kunipa dua mbaya?
Na ulivyokula mboga yote unategemea mchana tunakulaje ugali?
Mchuzi si umebaki? Tutakula na mchuzi.
Unakula na nini? Kwa taarifa yako utakula ugali bila mboga. Kwa sababu wewe ni MbogaYilonguwe. Simetanguliza mboga, basi ugali utafuata. Mama, lete chakula hapa tu.
Ila adhabu nyingine hizi ni michosho tu. Sasa tutakulaje ugali bila mboga dingi?
Wewe si ndio MbogaYilonguwe?
Tabia yako hii.
Mbaya. MbogaYilonguwe maana yake umetanguliza mboga.
Sasa bi mkubwa, unaona kitu kinawezekana kweli?
Ni toto wewe, ningekuwa yaani kuna uwezekano ningekubadilisha na mbegu. Haya nao kula na nani hivyo.
Mateso.
Si umetanguliza ile basi.
Hayo sio maisha.
Mateso, tabia unayofanya sio nzuri.
Hayo sio maisha.
Kumbuka babako nimefika na mizigo kutoka shambani, hujapokea. Wala kuingiza ndani, hujaingiza ndani. Tabia gani mwanangu?
Lakini dingi, si nimekwambia kwamba mimi natoka dakika moja.
Hiyo vyakula naleta kwa ajili ya nyie. Vikifika hapa tutakula wote.
Hata mimi kunitua kule hakuna.
Lakini kula ugali bila mboga mimi sijawahi, siwezi.
Si umetanguliza MbogaYilonguwe ndio maana naitwa MbogaYilonguwe. Kula nani baba Mateso.
Haya, utakula bila mboga.
Bi mkubwa. Serious nile ugali bila mboga?
Ndio maana yake.
Mboga si umeshatanguliza? Hili mtoto hili.
Nani kina mboga?
Nikiamua mimi nazira sasa.
Haya zila tule ushibe.
Njaa kwako.
Hili mtoto umelilea vibaya sana.
Jina la Mateso ni matatizo.
Jina la Mateso natupa mateso kweli. Sijawahi kuona litoto kama kwa kuwa kuna uwezekano wa kubadilishana na serikali ningebadilishana.
Nisogezee mboga, nisogezee mboga niweze kama kula.
Kula hivyo hivyo, chukua maji.
Sasa mboga Ilongwe.
Barida.
Maji hayo hapo.
Sema kwa sababu njaa inanikata sana. Tafanyaje? Ila mimi natambua kwamba mnipendi mwanenu.
Tabia yako.
Wewe ulishakula nyama.
Nyie hamnipendi.
Kula ugali na kusubiri.
Umetanguliza mboga, wewe MbogaYilonguwe. Mtoto hili. Alafu nipata tabu huyu mtoto.
Yeah.
Hapa ni mashindano, ni ligi hii, ni ligi ya taifa.
Kama Simba na Yanga.
Naisha kumpikia.
Wewe nini? Wewe mtoto.
Dingi, kwa nikazia dingi.
Hakuna, wewe umeshakula nyama?
Barida, fresh.
Au vipi?
Mimi nasema mzuka.
Sawa. Cheua nyama ulie ugali.
Tena kwenye Yanga, fresh barida.
Yanga za wapi? Unaendesha ndege wewe?
Dawa ya moto ni kiberiti.
Ah, moto ni moto. Kama uangalie.
Nini hapa?
Kula.
Kaka yenu amekula hivi.
Oh no! Mtoto balaa kweli.